Kitabu cha Zaburi 70:1-2. Biblia inasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Waaibike wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma wataharishwe wapendezwao na shari yangu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, katika hii dunia ya kwamba wakati ambapo unapitia mapito, sio watu wote wanahuzunika. Wakati ambapo ya kwamba unapitia mambo magumu, ya kwamba kazi imeisha, labda umepoteza mtoto, familia yako watu ni wagonjwa, umepoteza mzazi, sio watu wote wanafurahia. Na wakati ambapo uko kwa shida, ya kwamba utapata ya kwamba hata wengine marafiki wenu, wale ambao wanajifanya marafiki, na mi wanawaita Mafarisayo, ya kwamba they become happy wakati ambapo umepata shida. Kwa hivyo mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba e Mungu uniokoe, ya kwamba inamaanisha ya kwamba katika wakati ambapo mtu anasema aokolewe, it means that huyu mtu kila wakati anawindwa, so ako kwa shida, anasema Mungu niokoe, e Bwana unisaidie hima. So ni imefika wakati ya kwamba ninakutia moyo ya kwamba katika hiyo hali ambayo unapitia usinyamaze, ya kwamba paza sauti, ambia Mungu ya kwamba fanya hima niokoe, maana simba amepanua mdomo, na ya kwamba wale ambao wanafaa wakusaidie wamekutoroka. So the only msaidizi ambao uko naye ni Mungu. Na mbili nasema waibike wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Kwa hivyo inamaanisha kila wakati tunawindwa, lakini wakati ambapo Mungu atakuhifadhi, Mungu atakusaidia, hao watu wataibika. Wakati ambapo uko hospitalini, sio watu wote wanataka utoke pale. Wengine wanauliza vile ambavyo unaendelea, maana ya kwamba wanatarajia ukufe wafurahie. Lakini wataibika, watafedheheshwa wanaoitafuta nafsi yako, na ya kwamba warudishwe nyuma, wataharishwe wapendezwao na shari yangu. Kwa hivyo wale wote ambao wanakutakia mabaya wataibishwa, watafedheheshwa, na hata wasipochunga ya kwamba Mungu awasaidie waone ukibarikiwa, ukifanikiwa, ukiendelea.